I mean, speaking of that, mimi ninachoweza kusema ni kwamba biashara yote haikosi changamoto. Ni changamoto za kibiashara na changamoto inapomkuta mtu kuna the way anavyo address tu. Mwingine ata address vizuri, mwingine atakosea kwenye ku address. Kwa hiyo ni changamoto tu za kibiashara ambazo sio sisi pekee yetu, hata wenzetu West Africa na mataifa hata ya Ulaya huko. Watu wasanii pia wanalalamika na mapromota wanalalamika kwa sababu muziki ni kiwanda kikubwa na ni muziki ni kitu ambacho kinatengeneza riski. Kwa hiyo kwenye riski, si unapojua bwana, misunderstanding hazikosi. Yeah.
Una ukaribu mkubwa sana na Burna Boy na kipindi fulani ulisema kabisa kwamba tuna ngoma nyingine na Burna Boy. Na sasa hivi Burna Boy tunazidi kumuona anazidi kwenda juu zaidi na zaidi. Una collab nyingi sana ambazo ziko ndani. Plan yako ni nini kwenye hiyo ngoma ya Burna Boy?
Sisemi uongo. Burna Boy ni mtu wangu, lakini sio mtu wangu wa karibu sana sasa hivi. Kawa tajiri sana bana. Tuliojua. Kawa tajiri sana. So, yes, tunafahamiana, we've been friends, tumesha share moments, tumesha record ngoma ambazo zimetoka, zingine ambazo hazijatoka. Lakini bwana, unajua hata mimi kuna marafiki zangu ambao cheza nao mpira Chitoholi huko. Kuna hatua fulani kwa nitakiwa siku nikae kwamba nimemiss mwanangu, acha nimvutie waya, si ndio? Kwa siwezi nikakaa hapa nikasema kwamba unajua Burna Boy tunaongea kila siku. No, hapana. Nitakuwa nadanganya. Kwa sababu tumekuwa tunaongea kila siku jamani, show za stadium zile na mimi ningeenda nikasema sold out watu 30. Mngepost watu media kwamba show ya Konde ni balaa. UK, si ndio? So hatuzungumzi sana sana, lakini haibadilishi kwamba sio mtu ambaye namfahamu au sio rafiki yangu. Unajua success inakuja na vitu vingi na watu tunakuwa, na ukitaka bwana, jamaa bwana amefanikiwa, mimi nicheki, it's like you depend on somebody. Tumekutana na wanamuziki, we are friends, tukikutana tutasalimiana, kukiwa na mpango wa kutoa hizo nyimbo, zisipotoka pia umeona, so
Maswali mawili ya mwisho, Harmonize. Last time Ali Kiba alipokuwa live alisema kuna mtu alimuuliza anaweza kufanya collab na wewe na akasema inawezekana. Mnaweza mkafanya collab. Hakuna mmoja kati yenu ambaye amewahi kuzungumza kwamba tuje na kitu fulani?
I mean, unajua sio kila kitu ambacho tunazungumza ni kuweka officially in public, lakini sisi ni wasanii wa Tanzania. Mimi nazungumza na watu wengi sana, so sio kila kitu tunachozungumza ni kuweka public. But nothing, hamna kitu ambacho mimi nadhani kinaweza kushindikana kwa sababu sasa kisa nini? Nini tusifanye? Mimi when it comes to music kila kitu nawekaga pembeni. Nadhani nauheshimu sana muziki, naheshimu sana mashabiki. Kwa hiyo demand ya mashabiki ambao wamenifanya nikawa Harmonize, siku akisema bana tunahitaji nyimbo bana na ufanye na why not? Tunahitaji nyimbo fanya na mtu fulani, au demand ya mashabiki zake maybe pia wakimuuliza kwamba tunataka nyimbo fanya na Harmonize, you see why not? Msanii yoyote, mimi sinaga noma, mimi nipogo hivyo kwa sababu naamini kila mwanamuziki ana mchango wake ambao umenifanya mimi nikawa hapa. Yeah, ukisikiza nyimbo ya zamani kidogo inaitwa Niambie, Niambie, tell me baby love, ni inspired by wimbo wa Ali Kiba unaitwa Ni Kiss. Ni Kiss ni pesa sina, nini umenipenda, mapenzi hayaendi penzi bila ya matanuzi. So nikapata inspiration, nikaona okay, ni topic ambayo kila mtu anaweza akapenda, kwa sababu most of us ambao tumetoka familia za kimaskini tunapenda ni kulalamika kwa sababu maisha yetu sio mazuri. Kwa hiyo hata tukitelekezwa kwenye mapenzi, hisia za kwanza inakuwa ni zile bana, kaniacha mimi kwa sababu sina pesa. So love it, nikaona okay, it's a nice idea kufanya. So kila mwanamuziki ana mchango wake mkubwa sana kwenye mimi kuwa Harmonize. Kwa hiyo sioni sababu ya kuto kufanya wimbo na mtu yoyote. Na au haya maneno kusikia hivi watasema hivi watasema hivi, of course lazima tu yawepo ili maisha yaendelee, lakini personally mimi sijui kuhusu wengine, lakini mimi personally naonaga tu kwamba Konde Gang, Konde Gangs for everybody, Konde Boys for everybody.
Harmonize, la mwisho kabisa, sasa hivi umekuwa unazidi kuitetea nafasi yako ya CEO, kwa maana ya unazidi kuongeza investment kama unavyosema, zingine zinakuja, show zitakuja kimya kimya, lakini wengi sana wanatamani kufanya biashara na watu ambao wanawake zao, kwa maana wanajua kwenye mafanikio ya kila mtu, mtu wake wa pembeni ana mchango mkubwa sana.
Kwenye mafanikio ya kila mwanaume nyuma kuna mwanamke shupavu kabisa.
Kila mwanaume, hata mwanamke mume wake ana mchango kwake.
Kwenye mafanikio ya kila mwanamke sijui kuna mwanaume nyuma yake. Kweli kabisa.
Sasa Posh Queen ulikuwa umesema utamuoa, lakini unaona slow slow, unasema leo na nini na nini, ndoa ni lini? Watu tunatamani kitu official hapo, angekuwepo Posh.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Swali lako ni very important. Na mimi I'ma be honest. Unajua sisi ni vijana Unapokuwa kijana ndo wakati mgumu sana ku make decisions. Inakuwa ni ngumu kwa sababu unakuwa na a lot of options, si ndio? Iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke. Lakini kama ulivyosema kwamba mimi ni kijana na baadhi ya makampuni pia wangetamani kufanya kazi na mtu ambaye yuko ameshakuwa amesha assure ni kwamba okay, yupo kwenye mahusiano amesettle. Ni kitu kizuri, lakini pia hata baadhi ya vyeo vya serikali huwezi kuvipata ukiwa haujaoa au haujaolewa. Kwa hiyo ni kitu kizuri as mimi kwa miaka nilionayo naona kwamba ni right time, lakini nimepanda mlima mzito na hatimaye nimeutua leo. Najua nikiongea hivyo anko atacheka. Lakini tushavuka kuwa wapenzi out of excitement, tushavuka kuwa wapenzi tukawa washikaji, business partners, na kwa moja ama nyingine tumefika mbali kidogo. Kwa hiyo niombee tu, lakini pia yeye pia muombee. Sisi ni vijana, kuna mambo vingi, kuna husda pia, lakini pia nimegundua ukisema sema sana pia umeona, kwa hiyo bora unyamaze tuone kwamba bwana join hapa. I love her so much, she makes me so happy and I'm cool, I'm okay. Mimi kijana but love her so much, swear that.
Na tumalizie, karibu.